Wananchi wajue haki na wajibu wao. Sasa hii sheria elimu kwa umma tunaitoa kwa kupitia radio, TV kwa maana ya runinga, vipeperushi kama hivi mnavyoviona, majarida kama haya na mazungumzo ya ana kwa ana. Mtu unampa mwongozo. Kwa mfano, leo tuna utatuzi wa migogoro ya ardhi. Hiki ni kipeperushi kimeandikwa. Tumekiandika kwa lugha rahisi sana. Mtu anaokinzana, wanagombea mpaka wa shamba, wanagombea shamba, wanagombea njia. Wakae, wewe kazi yako ni kuwaongoza kwenye baraza la kata au kwenye baraza la kijiji. Wakishindwa kuelewana, mnaambiwa sasa mnaweza kwenda baraza la ardhi na nyumba la wilaya, sheria ikachukue nini mkondo wake. Lengo ni kupunguza migogoro, lakini lengo la pili ni kufanya harmonization, ili wale watu wanaoishi pale ni majirani, ni ndugu, wanazikana, wanashirikiana kwenye harusi, magonjwa na kadhalika. Tunataka kuleta peace and tranquility katika jamii, amani na utulivu na upendo. Kwa hiyo wewe ambaye ni kiongozi pale katika ule mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa nini, wale watu unawaweka pamoja kwa kuwasuluhisha. Wewe mama huyu na mama huyu, baba huyu na mama huyu ni majirani. Kwa nini jambo hili msilimalize? Kama mnagombea njia, wewe toa hatua tano, huyu hatua tano. Mnafika mahala jambo mnalimaliza kwa utulivu na amani. Lakini mara nyingi mkienda kule mahakamani, yule mwingine akishindwa tayari ana chuki naye. Ule ushirikiano na upendano katika jamii unafanyaje? Unapotea. Matokeo yake hamsalimiani, watoto wenu hawashirikiani. Kwa hiyo hilo ndio kwa lengo la serikali kuhakikisha kwamba watu wanakaa katika hali ya utulivu na amani. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sisi Tume ya Kurekebisha Sheria tunaifanya, kusaidia serikali kupata sheria ambazo zinaendana na wakati. Sasa karibuni. Sisi kama wataalamu tunatafakari wenyewe, lakini pia anakuja mtu mmoja mmoja au inakuja taasisi au serikali yenyewe inatuambia angalieni jambo fulani, ama sisi wenyewe kwa utaalamu wetu tunaangalia, tunadhani kwamba hili eneo lina changamoto, tunalifanyia utafiti, tunasoma maandiko mbalimbali, tunatengeneza ripoti, alafu tunaenda kuambia wananchi, jamani, sisi tumeona kwamba katika masuala ya mtoto baba hawajibiki, nyinyi mnasemaje? Watatueleza. Kwa hiyo sisi tunachukua yale mapendekezo kutengeneza sheria ambayo itamfanya kila mtu ajue haki na wajibu wake. Mtu ajue haki na wajibu wake. Lakini pia hivi vipeperushi hivi ambavyo tumeviweka hapa, ukitulia ukavisoma, unapokuwa na jambo labda linahusu mgogoro wa ardhi, labda miamala ya kielektroniki au adhabu mbadala au dhamana na kadhalika na kadhalika, unapopata jambo au mwenzako anapopata jambo, unaweza ukamuongoza kwamba jamani, hili jambo nimesoma kipeperushi kimeandikwa hivi na hivi, nadhani hii ndiyo njia sahihi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunawapa wananchi elimu kwa njia namna hiyo ili wajue haki na wajibu wao. Dhamana, polisi atakupa dhamana. Kama atashindwa kukupa, itabidi uende mahakamani. Kule mahakamani, mahakama itatizama pia na uzito tena wa kosa lako, kwamba kosa hili linahitaji kupata dhamana au la. Kama kosa lako hilo linahitaji kupata dhamana, utapewa masharti ya namna gani uweze kupata hiyo dhamana. Ukitimiza masharti utaachiwa, utakuwa unakuja mahakamani kwa ajili ya shauri lako. Lakini kama kosa lako lina uzito sana, mahakama haitakupa dhamana. Kwa mfano umefanya mauaji, si ndio? Mahakama haitakupa dhamana kwa sababu kwanza, kama chombo na chenyewe kinataka kiangalie wewe usalama wako, na usalama umegawanyika katika maeneo mawili. Wananchi wenye hasira wakikuona mtaani umeua, alafu unatembea mtaani, wanaweza wakakuua, sawa? Au wewe mwenyewe kwa kule kuchanganyikiwa na kupata frustration unaweza ukajiua. Lakini sio wananchi wote wanaojua kuna dhamana ya polisi na dhamana ya mahakama.
Kwa majina naitwa Rafael Kaziulaya Kibali. Elimu niliyoipata hapa naona imenisaidia, maana migogoro mingi ndiyo inayotukumba sana sisi wananchi katika maisha yetu ya kila siku, hasa upande wa ardhi, mirathi, ndoa. Tunashinda tunatatua migogoro hiyo kila wakati. Kwa elimu ambayo nimepewa naona itatusaidia.